Zaidi ya moja. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ataishi kwa imani, ataishi kwa imani. Oh, nikamwona Daudi amejitokeza. Daudi alipojitokeza akawaambia, acha kunidharau, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa. Hata kama nimezeeka, ataleta, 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 ataleta. Oh, piga Daudi vigelegele. Kuna namna amejenga hoja, kuna namna alivyoitengeneza hoja. Jenga hoja. Usinikasirikie. Unayevunjwa moyo, naona kama huduma yako imefika mwisho, naona hamtakaa mfunguliwe. Mwambie peleka ujinga huko, mwambie sijaona mwenye haki ameachwa. Wangapi wenye haki mbele za Bwana? Wangapi wenye haki mbele za Bwana? Hebu punga kabisa namna hii kwamba kuna mtu anajiamini, kuna mtu anajihakiki, kuna heshima inaletwa. Unayepita nisikie, mimi niulize, nina ushuhuda zaidi ya mmoja. Tulikuwa tunainama, lakini ametuinua. Nina kero, ninalo neno zaidi ya moja. Tulikuwa hatuna chakula, sasa tunanunua unga kwa shekeli, tunanunua kwa shekeli, tunanunua kwa fedha. Nina ushuhuda zaidi ya moja, nina neno zaidi ya moja. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kuna vita vya kuja kutiwa moyo, vita mwaga damu ili uvuke, toa jasho ili uvuke, toa kucha ili uvuke. Saa ingine jinyime usingizi, historia iandikwe. Jinyime usingizi. Wewe unategemea kuombea uvuke, jiulize anaamkaga saa ngapi? Saa 10 ameshaamka usiku, alafu unakuja hapa saa 2, nibebe, nibebe. Basi kama unataka kujibeba, utajibeba. Ondoka. Mimi nimeamka saa 10 usiku, nimekuja kambini, napiga mwamba, mtoe maji. Wewe umelala. Yesu akaangalia watu akamwambia, mbona mnalala? Ombeni msiingie majaribuni. Yaani majaribu hayaletwi na mtu mwingine. Apenda usingizi atapata maskini wa kumtosha. Siri ya kiroho, kataa roho ya kuridhika kwa njia ya aina yoyote. Kila siku uwe na njaa ya ushindi. Akasemaje Elifasi?
Ndipo Ayubu akajibu na kusema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo.
Hebu jibu kama hiyo.
Nimesikia maneno mengi zaidi ya hayo.
Hilo nalo lita
Litapita. Hilo nalo litapita.
ongea kama vile unauza.
Hilo nalo litapita.
Potelea mbali. Acha inuke leo, lakini atafanyaje? Atapita. Usimpe jaribu nafasi kwenye mipango ulio. Haki ya Mungu nakwambia na hii barua au nipige mateke. Nasema hivi, hii barua haitatumika kuharibu malengo nilio. Hivi inaniumizaje kichwa mama? Wakati ikipasuka kwenye hadi kuna ingine. Sasa kwa nini nipotezee muda hapa? Huyo mama akigeuka, bora umezima. Huyo mama akikugeuka, Watanzania bado wapo. Sasa kwa nini nilie? Kwa nini teseke? Oh, nachojua hili nalo litapita. Sikiliza, siwezi kuacha kujenga kanisa kwa sababu naogopa Mama Jacob atahama kanisa. Nenda. Siogopi. Ngoja nikwambie. Januari kuna imefika. Michango. Tunatakiwa tumimine ghorofa. Kwa hiyo kama una mpango wa kuhama, wahi magari ya moshi kabla hajaita.
Usimwitie Baba Bless chakula mara ngapi? Mara. Chakula. Hapo unapunguza sauti. Chakula. Haja kuje vijiko viko mdomoni. Ni mwaka wa kudhubutu. Usitishwe na mtu wa karibu na wewe. Kulekelezea, pita naye. Alafu akukuta kule mbele katika jina la Yesu. Hebu mtu mmoja aseme sitatishwa na karibu na mimi. Napita naye. Ndio. Kwenye baraka, kwenye mafanikio, kwenye ushindi, hatushindi kwa sababu tunaomba. Tunashinda kwa sababu ya kudhubutu. Hebu simama. Simama. Sema 2026. Nathubutu mbona? Sasa 2026. Mbona hawataniona?
Mbona hawataniona?
Ah, mbona wataniona?
Mbona wataniona?
Eh. Na unaposema hivyo usiogope.
Amina.
Yaani usije ukijaribu kuomba msaada wa aina yoyote. Huyo anayefikiri utakufa, haki ya Mungu. Usisikie. Usiombe msaada wa aina maisha, hata ushauri. Utaona Mungu wako. Mama, hata ushauri. Hata. Kwa nini nyumba si yangu? Sasa ushauri wa nini? Unataka kujenga, anaweza akakwambia simenti zime expire zote. Songa mbele. Hayo maombi yako ndani yako. Mtu mmoja aseme nipishe nipite. Mtikise. Mwambie mwaka ujao. Hebu niachie Bwana. Yeah. Ukipita hivi ana neno. Ukikaa hivi ana neno. Ukienda upande huu ana neno. Ukionekana unaongea na mtu ana neno. Ukionekana unapita, nipishe, nipishe, nipishe. Nipishe, nipishe. Kuna mtu anaona.
Pale. Wale wanaothubutu kusema nataka kuhubiri, hao. Utakuwa ni mwaka wa waliodharauliwa kujulikana. Utakuwa ni mwaka wadogo kuwatawala wakubwa. Utakuwa ni mwaka wa